Ndoa inafungwa, hawa watu tayari wanaambatana, wanakuwa mwili mmoja, ndoa inafungwa na bado wanaenda kuishi pamoja, wanapata watoto, bado kuna changamoto zinaendelea kuikumba ile familia.
Ndoa ni kujitoa. Ndoa sio kwenda kupata wewe nipate nipate nipate. Ndoa ni kwamba nakwenda mle kujitoa, yaani nimevuka, tunaita mtu wa Rubicon. Nimekwenda kule sirudi tena, nimeshaamua na kwenda katika ndoa mpaka kufa.
Mavazi na mambo mengine yanawashawishi sana vijana wetu. Kwa hiyo tusimame kama familia, tuwaombee watoto wetu, tuwaombee kina baba, kwa sababu mama ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kuishikilia familia. Mama akianza kutetereka, basi jua na familia itatetereka.
Wazazi hawawezi kulazimisha mtu kufunga ndoa. Hata ukifunga baadaye kapata shida, ukiileta kwetu utaifungua, haikuwa ndoa. Ndoa tunakuuliza, umekuja hapa kwa hiari yako bila kushurutishwa kufunga ndoa hii, unasema ndio.
Sasa kina mama wanawatesa sana watoto wa upande wa mme ambaye amewachukua, ingawa ndio kuna na wanaume wengine hawawapendi watoto wa mke ambaye ametalakiwa kule, wakaja wakaishi pamoja. Unakutana na wanaume wapo wa namna hiyo.
Kabla hujafunga ndoa, anza kupanga kabisa toka mwanzo, niingie ndoa hii ambayo kamwe haitakuwa na talaka. Unapotayarisha tayari kuja kufunga ndoa, kuwa na hilo kichwani, na unapoingia katika ndoa, kuwa na hilo kichwani. Hivyo ndoa ni kubembelezana kutoka mwanzo, sio kwamba